Hii hapa ni taarifa ambayo si nzuri kabisa, na taarifa hii inatoka moja kwa moja kwenye familia ya Paula pamoja na Marioo ambao sasa hivi ni baba na mama Amara. Na unajua wiki hili hapa kuna video mbalimbali ambazo tumeziona za Marioo alipokuwa mzima kabisa, na kuna hii hapa video ilimuonyesha Marioo akiwa na Abby Chams, na watu wengi walishangazwa sana kuona kwamba hatimaye Marioo pamoja na Abby Chams sasa hivi wako vizuri kabisa. Na of course kama unakumbuka vizuri, mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2024 kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Abby Chams pamoja na Marioo na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona ni wazi kabisa kwamba Abby Chams yuko vizuri na Marioo pia wanaongea vizuri kabisa. Sasa kuna hii hapa video ilionyesha namna ambavyo Marioo alivyokuwa na perform na vitu kama hivyo, lakini ukimtazama vizuri ni kama alikuwa hana mudi na ni kama alikuwa hana furaha sana. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Marioo, na moja kwa moja jana ametuweka wazi, na kuna hii hapa taarifa ambayo si nzuri kidogo kuhusiana na Marioo. Sasa hili wiki limekuwa ni wiki la ubize sana kwa Marioo. Kuna event mbalimbali kwanza ambazo amehudhuria na vitu kama hivyo, hivyo mwili unachoka. Unajua bwana, hii miili yetu kuna muda inahitaji mapumziko makubwa sana. Sasa jana kuna kitu ambacho kimemtokea Marioo. Jana alikuwa na show, lakini kabla ya show Marioo akatupostia hii hapa picha. Hii hapa picha inamuonesha Marioo akiwepo hospitali, na ukiangalia vizuri kabisa ni wazi kwamba mtu huyu alikuwa anaumwa serious sana, ni kama alipumzishwa pale hospitali. Sasa watu wengi wanasema jamani, itabidi tumwombee sana Marioo, pengine anauoga au kuna kitu ambacho kinamsumbua. Na hii si mara ya kwanza ya Marioo kuposti picha akiwa hospitali. Kuna kipindi ilikuwa ni mwaka jana nahisi aliposti picha akiwa hospitali, alikuwa anaumwa sana na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wengi wanasema hapana, this time itabidi tumwombee sana Marioo kwa lolote, kwa jambo lolote ambalo anapitia labda na vitu kama hivyo na matatizo ya afya na hapa na pale, basi moja kwa moja tumwombee Marioo aweze kupona na aweze kuendelea na shughuli zake za hapa na pale. Bana, hiyo ndio story ambayo imetokea siku ya jana. Nikasema hapana, story hii lazima nikuletee hapa, na dhumuni ni tuweze tukamwombea Marioo kwa sababu hii si mara ya kwanza kulazwa, na kuna picha mbalimbali, kuna story mbalimbali ambazo tuliona kwamba kuanzia mwaka jana Marioo ni kama alikuwa anaumwa. Hivyo hapo chini andika in a comment kuhusiana na hili jambo. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.